Khalifatul Qadiria Mbweni Sheikh Uthman atatusomea dua ya Allahumma ya basit al-yadain, na ndio itakuwa tamati ya shughuli yetu kwa siku ya leo. Kwa wasaa huu sasa niwaombe tuwe hadhiri tumsikilize shekhe wa kata ya Jangwani. Sitaki kusema maneno mengi sana, sije nikaharibu uhondo kama alivyosema Mtume, ubora wa mambo ni kule mwishoni kabisa. Sasa sitaki kuharibu. Yeye ni shekhe wa kata ya Jangwani, Kariakoo, Dar es Salaam. Anamwakilisha shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Al-Hadi, ambaye amedharulika hakuweza kufika, lakini alitia nia ya kuja. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. يا حاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika imani tumekutana katika jilsa hii tukufu. Wazee wangu, hili ni jambo linapendeza, mustahabu, ni wajibu kwetu sisi kuwafanzia dua wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Ndugu zangu, miongoni mwa dalili za kiyama zimetuka nyingi katika ulimwengu huu na zilobaki ni chache sana, chache sana zilobakia. Na miongoni mwa dalili ya kiyama nyinyi hamjawahi kuisikia sehemu yoyote wala kitabu chochote, ni mimi kusimama mbele ya mashekhe. Miongoni mwa dalili ya kiyama mimi kusimama katika uwanja huu mtukufu na kuzungumza, miongoni mwa dalili ya kiyama. Wazee wangu, kwa ufupi, Shekhe Hamdani ni katika watu walionisomesha na kunilea miaka mingi tangu niko swaghir kabisa, wala haijajulikana siku moja nitakuwa kama hivi. Shekhe Shaaban bin Harun, huyu ni mkwe wangu na vile vile ni mwalimu wangu. Mbele ya mkweo unasimama unaongopa ongopa, inakuwa sio vizuri. Na vile vile kuna shekhe wetu mkubwa, khalifa wetu Shekhe Ramia. Hiki ni kizazi kitukufu, lazima wawenziwe na waheshimiwe. Vijana wa sasa hivi mmeharibikiwa kwa kutokuwaheshimu mashekhe. Wewe usimwangalie tu kwamba umemwona pale kijana mdogo, makamu yake ni makubwa mno, wala mimi haifai kuzungumza makamu ya yule bwana. Ndio maana nikasema katika miongoni mwa dalili za kiyama mimi kusimama hapa kuzungumza mambo haya. Sikwambii na mashekhe zangu wengine wote wa wazee. Kuna Sheikh Idi ni miongoni mwa watu walionilea mpaka leo hii, nikiwa na jambo naenda Kigogo round about na tabaruku naondoka zangu. Ndugu zangu, mwisho kuna shekhe wangu Shekhe Muhammad Jembe, miongoni mwa walimu wangu, kanifundisha elimu za anga, ukinigusa unaondoka. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Nashukuru alhamdulillah, huko tulipo huko, yani utanisalimia kama utaki unataka, kwa sababu yule bwana. Kwa hiyo tunashukuru kwa pamoja hapa na kuwafanzia dua wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Hili jambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ndefu, na wote mnajua vijana wangu wa madrasa, mwisho akasema awaladin salihin yad'u la, huyu mtoto mwema mwenye kuombea wazee wake dua.
Ndugu zangu, umma na watu wa zama hizi kwamba wao ndio wanajua sana, wamesoma sana, kwamba haifai watu kujumuika kama hivi kuwaombea wazazi wao, si kweli. Watakwambia sawa, inakubalika mtoto kumwombea mzazi wake. Sasa sawa, kafa mtoto kabakia mzazi. Kwa hiyo Mtume hajui alichosema, katangulia sasa ule waladin salih, mtoto mwema, katangulia Sheikh Suleiman, kabakia Sheikh Hamdani. Sheikh Hamdani asimfanyie dua Sheikh Suleiman? Haiwezekani. Na kuna wengine hawakujaliwa watoto. Hawakujaliwa watoto. Je, wale wasiojaliwa watoto? Kwa hiyo tutafutwe shimo wafukiwe tu, wasiombewe. Si kweli, si kweli wazee wangu. Au waladin salih yad'u la fi'l mudari, istimrari tajaddud. Hii ni kila siku, kila mara kufanya dua kuwaombea wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Ni wajibu wetu. Huna wewe Sheikh Suleiman, huna chochote, uwezo wowote wa kumlipa mzee Hamda, huna chochote utachofanya, hakuna, huwezi. Acha ye kukulea peke yake, acha kukulea, kukusomesha, kukufundisha dini. Jamani, hawa wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, waliotuachia hii tarika, ni watu watukufu. Sisi ni wajibu wetu kukaa hapa kuwaombea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba ya masharifu, masharifu ni koo za Bwana Mtume Muhammad. Tupo hapa hivi tumefanya mlango wa 4, tumesoma maulidi, ni sehemu yake kufanya hivyo, si kwamba tunakurupuka au tunafanya tusiolijua. Hapana, ni wazee wetu waerevu na wasomi wametulea katika mambo ya dini. Wazee wangu, mimi na kuzaliwa kwangu Jangwani, nisingesoma dini ningekuwa nishakufa siku nyingi, kwa sababu ningekuwa nakaba watu, nafanya utapeli na nishaondoka katika ulimwengu. Wazee wangu miaka ya nyuma, kina Sheikh Hamdan na Sheikh Shaban Harun waliishi kule Kariakoo miaka 70. Ndio mimi nazaliwa 70 ya mwisho. Kule Mzizima Kariakoo unakabwa, alafu unapewa risiti mbele usikabwe tena. Miaka hiyo ilikuwa ni kazi kubwa kabisa. Sasa hivi kumestaarabika kabisa. Watoto wetu ni lazima tuwafundishe dini. Dini, mpeleke mtoto Esneo, mpeleke unapojua. Kama ukumfundisha dini, wewe ule mtoto umemharibu. Lazima uchukue juhudi za makusudi kumsomesha mwanao dini, tena utumie nguvu zote asome dini, ili jamii iwe watu miongoni mwa watu wanastahiki kuwa watu. Ndugu zangu, kwa kumalizia, shekhe wetu wa mkoa Sheikh Walid, tulikuwa tuanze safari saa 3 kutoka Magomeni kuja hapa. Ile saa 3 ile ikatokea dharura, adharura tubihu almahdhurat, ikatokea dharura. Yeye akasema nyie tangulieni, mimi acha nikamilishe hii dharura, umeona, lakini nina uhakika sitowahi kwa sababu shughuli inaisha baada ya dhuhuri. Na baada ya hapa alikuwa aje hapa, tukitoka hapa moja kwa moja na ijopo tulokuja hapa tulikuwa tunaelekea Tamta. Tamta shughuli imeanza jana na kilele Jumatatu. Kwa hiyo moja kwa moja sisi tuanze Tamta. Kwa hiyo Sheikh Ramia, Sheikh wa mkoa, anawataka radhi kwamba alifurahi awepo hapa pamoja nanyi, lakini nje ya uwezo wake akakosekana kufika hapa. Kwa hiyo inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tuwe miongoni mwa wale ambao wanasikiliza na kuyafanyia kazi. Hivi sasa bila kupoteza muda, kwa sababu watu utaona wanakuangalia, kumbe wengine wanakusonya. Watu matumbo yananguruma, wewe unaongea. Unaona watu wanakutolea macho, kumbe hawakuoni. Aya zipo zinasema. Inshallah Sheikh Ramia, mimi nakukaribisha Sheikh wangu utabaruku, wewe ndio kiongozi wetu, Utuombee Mungu sana sisi. Na mimi nafurahi sana kwa kunikabidhi Sheikh Jembe yule huko, naheshimika kweli kweli. Na Sheikh Ramia, mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja Sheikh wangu, huyu kijana Abdallah Kombo na kina Sheikh Amdani na Sheikh Shaban Harun, huyu tumekabidhiwa sisi, ndio yupo katika mambo ya tajwidi, na nyinyi wote mlokaa hapa mabingwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kitu kimoja Sheikh Ramia, umfanyie dua huyu maalum, sababu inshallah kama mwaka huu mwakani kuna sehemu ataenda kushindana. Mwaka huu mashindano ya Qur'an Tanzania, huyu ndo kamtu wa kwanza. Kwa hiyo tunataka tumpeleke nje akawa gazi wa Arabu. Inshallah Sheikh Ramia, karibu sana Sheikh wangu.